Ambalo BRELA imefanya katika kipindi hiki vile vile ni utoaji wa leseni za biashara kwa njia ya mtandao. Kama mnavyofahamu, leseni za biashara zimekuwa zikitolewa kwa njia ya karatasi, yani manual system. Lakini kuanzia Oktoba 1 mwaka huu, mwaka 2019, BRELA imeanza pilot ya kutoa hizi leseni kwa njia ya mtandao baada ya kukamilika mfumo wa utoaji wa leseni kwa njia ya mtandao. Leseni zote za daraja A ambazo zinatolewa na BRELA zote kwa sasa zinatoka kwa njia ya mtandao toka Oktoba 1 mwaka huu. Na tunafurahi kusema mwelekeo ni mzuri sana, wananchi wamefurahia sana huduma zetu, na zile leseni za daraja B ambazo zinatoka katika halmashauri mbalimbali hapa nchini pamoja na majiji, hizo leseni sasa tumeanza na pilot katika manispaa ya Ilala, Chalinze, jiji la Mwanza, Mafinga, Karagwe na Bukoba. Na tungependa kuripoti kwamba na kuwajulisha wananchi kwamba mwelekeo ni mzuri, na mpaka sasa hivi leseni ambazo zimetolewa kwa njia ya mtandao ninavyoongea ni leseni toka Oktoba 1 ni leseni 1206. Kwa hiyo hii pia imewasaidia wananchi kuwapunguzia mwendo mrefu wa kwenda kufata leseni kutoka mikoani kuja kuzifata BRELA na kutoka vile vile pale walipo kwenda kuzifata katika halmashauri. Tunategemea katika muda ambao sio mrefu mamlaka za serikali za mitaa zote, local government authorities, zitaanza kutoa leseni zote kwa njia ya mtandao. Hiyo tunaamini kwamba itawapunguzia wananchi adha ya kutembea mwendo mrefu, adha ya kusubiri katika foleni, kwa kuwa hayo masuala sasa yatakuwa hayapo tena. Jambo lingine la muhimu sana ni uanzishaji wa Trade Information Module. Hizi ni taarifa za kibiashara za kimataifa kwa njia ya mtandao. Nitaeleza kinagaubaga juu ya hili. Tunayo mambo kama 9, lakini nitaenda moja baada ya nyingine. Mafanikio ni makubwa zaidi, lakini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa ndani ya muda, basi tutayataja hayo machache. Swala la kwanza ni uboreshwaji wa mifumo ya usajili. Ndugu waandishi wa habari, BRELA imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuboresha mfumo wa utoaji wa huduma zake, ambao mfumo huu umejengwa unaitwa Online Registration System. Huu ni mfumo ambao unatumika katika kutoa huduma zote za usajili zinazotolewa na BRELA. Hizo ni huduma za kusajili makampuni na majina ya biashara pamoja na mabadiliko yanayotokea baada ya usajili huo. Huduma nyingine ambayo inapita kwenye Online Registration System ni usajili wa alama za biashara pamoja na utoaji wa TAZA. Maombi yake haya pia yanapita katika mfumo wa Online Registration System. Huduma nyingine ambazo zinapitia katika Online Registration System ni huduma ya utoaji wa leseni za viwanda. Nao pia inatumia Online Registration System. Vile vile huduma yetu nyingine ambayo nayo nitaielezea tofauti kinagaubaga ni huduma ya utoaji wa leseni daraja A ambayo ina poto yake, lakini nayo inatolewa kwa njia ya online. Kwa hiyo kwa upande huo huduma zote zinazotolewa na wakala wa usajili wa biashara na leseni zinatoka kwa njia ya mtandao. Na huduma hizi zinaweza zikapatikana katika website yetu ambayo ni www.brela.go.tz. Uwepo wa online registration system Umesaidia mambo yafuatayo. Umepunguza muda kwa wateja. Mteja hahitajiki sasa kutoka kule alipo sehemu ya mbali ambayo inaweza kuwa pembezoni mwa nchi, katikati ya nchi, kusini, magharibi, kaskazini kuja BRELA. Badala yake pale pale alipo anatuma maombi yake na yanapokelewa kwa njia ya mtandao na kufanyika kwa njia ya mtandao na kupata cheti chake kwa njia ya mtandao. Huduma hii pia imesaidia kupunguza adha ya kusafiri umbali mrefu. Hakuna tena adha ya kusafiri umbali mrefu. Mtumaji pale alipo, iwe ndani au nje ya nchi, anapata huduma zake pale alipo na hahitajiki kusafiri kwa mwendo mrefu. Na wakati huo huo, huduma hii ya online registration system imesaidia sana kuhakikisha kwamba taarifa zinazotolewa zinapatikana kwa wakati. Mpaka sasa usajili unaweza kupatikana katika dakika kadhaa au saa kadhaa kutegemea ombi. Kama halina kasoro, basi ndani ya dakika kadhaa mwombaji ataweza kupata cheti chake cha usajili. Na kama ombi lina matatizo ambayo yanahitaji marekebisho, basi hiyo ndio inaweza ikachukua muda kusudi arudishiwe aweze kurekebisha. Huduma hii pia imepunguza steps ambazo zipo katika usajili au urasimishaji wa biashara. Imepunguza kwa sababu upande wa makampuni BRELA sasa cheti chake cha usajili ndio namba ya mlipa kodi, yani TIN, Tax Identification Number. Kwa hiyo cheti cha usajili kinapotoka, basi ile ndiyo vile vile namba ya mlipa kodi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba au mnaweza mkaona kwamba kwa sasa mteja anapokuwa amepata cheti chake cha usajili hahitaji tena kwenda kutafuta TIN number kwa sababu hiyo huduma imeunganishwa pamoja na TRA kwa ajili ya cheti cha mlipa kodi.